Sasa nakumbuka niliendaga mahali kusali.
Ndio.
Walivyoniona, unajua watu walikuwa wananishangaa, yani wanaona nimevaa, alafu siwezi kuvaa viatu sendo, siwezi kuvaa chochote, navaa ndala zile kabisa, hizi ndala za kuogea chooni.
Mm. Ndio. Mm.
Nimevaa ndala alafu nimevaa labda gauni na ndala, mtu anaangalia anaona mguu mmoja umevimba, mtu anashangaa huyu mtu wa namna gani.
Umevimba. Ndio.
Kwa hiyo nikaulizwa pale, kuna mama mmoja akaniuliza, nikamwambia, nikamuelekeza tu kama nilivyokuambia wewe mara ya kwanza.
Mm. Ndio. Ndio.
Akaniambia mimi naweza nikakuunganisha na daktari ataweza kukusaidia.
Ndio. Mhm.
Yeye huwaga anatoka Muhimbili, ana siku zake anakuaga hapa Mwananyamala. Nikamwambia itakuwa vizuri. Nakumbuka alikuwa anaitwa Dr. Eric, sijamsahau mpaka leo.
Mm. Wa hapo Mwananyamala Hospital.
Ehe.
Okay.
Nikampigia simu akaniambia njoo siku fulani nitakuwepo Mwananyamala.
Ndio. Mm.
Ndo nikaenda. Kwenda ndo akanisikiliza, nikamwelekeza ilivyokuwa, alivyokigusa akakuta mbona kigumu.
Kwa ndani.
Akaniambia unatakiwa ufanyiwe operation.
Mm.
Nikamwambia sawa, lakini sina hela. Akaambia wewe nenda tu nyumbani, siku ukipata hela utanipigia simu.
Njoo. Mm. Mm.
Kwa uvimbe ndo ulianza kuvimbia tena hapo. Nakumbuka ilikuwa ni 2014.
2014.